Shule ya msingi Kwibuse ina miundombinu chakavu sana. Kama mnavyoona, majengo yetu yamechakaa sana. Tunayo jumla ya madarasa 6 yaliyochakaa ambayo kwa kweli hayakidhi viwango vya wanafunzi kukaa madarasani. Madarasa hayo ni machakavu, yana vumbi, watoto wanakaa chini na mengine yanaweza kuwadondokea watoto wakati wowote. Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 518, inapaswa kuwa na vyumba vya madarasa 12, lakini vilivyopo hai vinavyoweza kubeba wanafunzi hadi sasa ni vyumba viwili tu vya madarasa. Kwa hivyo tunamshukuru mbunge kwa kuwa amekuja na kuonesha nia ya dhati ya kukarabati vyumba vitatu vya madarasa mnavyoviona, ambapo sasa vyumba vitano vitakuwa na uhai angalau, lakini bado tatizo ni kubwa, maana vyumba vitano kwa vyumba 12 vinavyohitajika, bado tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze ili waweze kuisaidia shule yetu.
Wadau wakaanza kuchanga wakiwa wanasimamiwa na Mheshimiwa mbunge, ndiye kiongozi na ndiye anayeamua kwamba fedha ile iende wapi. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuangalia hilo na baadhi. Kwa hiyo zoezi tulilonalo hapa, tumekuja na fedha taslimu hiyo shilingi 3,926,000 kwa ajili ya kuikabidhi hapa. Kwa hiyo niwaombe sasa kwa hekima na busara kwamba tujitahidi fedha hii tunapoipokea tuifanyie kazi vizuri, tuiheshimu hii fedha, tuiangalie na tuiheshimu na tuiogope. Vitu kama hivi vimekwenda vijiji kadhaa. Nilikuwa napita sehemu moja katika vijiji, nakuta fedha kama hizi zinapoletwa, wale wajumbe wanaosimamia kwenda tu kukaa kikao, leo twende kununua nini, wameshalipana posho 5,000 5,000. Sasa jambo hili mimi niwaombe kwa dhati kabisa, niwaombe kwa hii fedha tuvumiliane kidogo.
Kimfano kama madarasa yetu haya kama tunavyoyaona hapa yana vumbi sana na tunapata shida wanafunzi katika upande wa kukaa. Kimfano kama madawati tulionayo hapa shuleni kwetu ni pungufu. Tunakaa tunachafuka, kwanza tukirudi nyumbani tunakuwa na vumbi, kwanza mafua kila mara na tunakuwa na mafua, kikohozi.
Changamoto ya madarasa kubomoka, tunakaa kwenye vumbi. Tungeiomba serikali tuchangie mchango wa kusakafia madarasa.